Nwa dị mature, mature. Spirit gị pure, pure. You came.
Well, it's all about Priscilla's wedding, JP's 2025, Priscilla and Jux's traditional Nigerian wedding. Okay, hii ndo ilikuwa preparation ya kujiandaa na the wedding, na alivaa dress like three dress, right? Kuna ile moja ya kufanyia photoshoot na bridesmaids wake, hiyo hapo, hiyo alifanyia photoshoot hapo kama unavyoona na bridesmaids wake, ilimtoa sana. Iko na pink and purple. Yeah, pink and purple zina go well together as you can see. Kafurahi mwenyewe, sio tu kafurahi, kapendeza. The makeup yake imemkaa so good. Gele yake iko vizuri. Well, this is the first outfit kwenye wedding. Ile tu ilikuwa ni photoshoot. Hii sasa ndio nguo yake aliyovaa ya kwanza. Kama mnavyoona iko na blue and pink. Yeye na Juma JUX wamependeza. As you can see, mimi sitaki kuongea mambo mengi, lakini wamependeza. Hapa yuko na Chioma, wanalongalonga kidogo. By the way, mshono wa Chioma umemkaa vizuri sana. Well, now let's talk about Priscilla's look. Umeona hiyo alioshika mkononi ime stand like a purse, lakini si purse, ni fan hiyo. I don't know ni hand fan ama ni nini, lakini iko vizuri, iko unique and kwenye dress yake pia down, mmeona huko watu wa fashion ndio wanajua, mimi sitaki kukosea hapa. Hiyo sijui chini ndio design gani, lakini iko unique, naweza nikasema hivyo. Kavaa na accessories zake hizo yani in short ka look good. Hapa alikuwa ana chop money hapa alikuwa anatunzwa na mume wake. Hatunzwi not as a not, anatunzwa kibunda, yani kibunda kile ndo anachotunzwa yeye. So uchukue noti moja moja uanze kuzi nini? Ah, ah. Katunzwa vibunda. Tafuteni watu wenye hela, shauri zenu. Sasa nyinyi ng'ang'anieni vibenteni hao hawana issue. Okay, let's continue. Mona hapo mibunda hiyo. Mind you, sio noti moja moja, hivyo ni hivi bunda. Okay, huyu ni rafiki yake Machepele Machepele, na yeye kapendeza sana na hiyo nguo yake yeah, ka look good. Mi nimependa makeup ya Priscilla, imemkaa vizuri na nguo yake pia iko, niseme iko simple. Nikisema simple namaanisha simple and stunning. Yani ka look gorgeous, ka look unique, haja look yani the look haiko similar to any other brides au mishono mingine ambayo ishai kutokea. Hii look yake ipo kind of unique. Yeye na Juma JUX wote walikuwa perfect. Okay, tuende kwenye another look. The second outfit. Hii ndo ilikuwa the second outfit waliovaa na ile keki, bonge la keki pale kama mnavyoliona. Okay, hii ndiyo second outfit aliyovaa Prissy. Hapo mmemwona Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz wanacheza cheza, Uncle T na Noela. By the way, baadaye nataka niwapostie ni the ugliest look of this wedding. So stay tuned in my page. Kama huja subscribe, subscribe. Kama hujaweka notification yako on, make sure you put your notification on. I'm gonna post the ugliest look at this wedding. Okay guys, tuendelee. Okay, hapa Priscilla alikuwa ana dance na baba yake. Okay, let's talk about this look. How do you find this look? Also, this look, it's unique. The detail hapo kwenye kifua kama imekaa kama macho fulani hivi, yani hizo beads zilivyopangiliwa zimekaa kama vimacho macho. And of course Juma JUX's look also ka look gorgeous kuanzia juu mpaka chini, na hiyo aliyoshika pia, yani they all look unique, they all look stunning.
Okay, hii dress ni which color is this? Kama kuna green hapa, kuna white, yani kuna multi colors hapa kwenye hii outfit ya Priscilla. Okay, hapa sasa watu wanacheza, wanajiachia, bridesmaids and groomsmen wanajiachia na vazi lao la pink, na bride wetu huyo, ila watu wamedamsh jamani. This wedding watu wamejua kuvaa hatari na nusu, wa Tanzania kwa wa Niger, they all, yani wote wame look perfect, lakini kuna hawa waliochekesha. I'm gonna post it as I said earlier, nitapostieni muone hawa walioleta vituko kwenye hii shughuli. Okay, our bride hapo ana dance. In short, Priscilla akafurahi sana, na sio yeye tu, Juma JUX pia akafurahi, yani wote wako kama unavyoona. Uncle T hapo kashika mibunda, yeye anataka kwenda kutunza mibunda hiyo. Watu wana hela jamani, sijui wanazitoa wapi. Well, that was Priscilla's and Juma JUX's second outfit. And they all look good, they all look gorgeous. Hii wedding mimi nimeipenda sana kwa sababu ime break the internet. Kusema za haki, this wedding break the internet. Yani, subiri kwanza niwekeni hapa kidogo musikie shughuli hii ilivyoendelea, maana naongea sana. Okay, angalieni.
So, are we ready? All right, guys, we're ready to do this. So we're going to do this in 5, 4, 3, 2, 1, and 0.
My baby! My baby! Wow! Wow! I'm in the pool! Don't push me! Ah! Don't push me, guys! Ah! Oh my God, I'm suffering! Hi!
Thank you. Up on stage, and once you're done, shout out, Mr. Governor, Your Excellency, Chairman, she's doing big auntie, she's doing planner, she's reception.
Big jokes!
Well guys, umeona how people walivyokuwa wana vibe kwenye hii wedding. Yani, everyone was vibing. Okay guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like and comment. Mind you, now postieni muda si mrefu the ugliest look of this wedding. Eh? Okay guys, usisahau kuweka notification yako on kwenye this page. Bye guys, and love you all. Most of all, thank you Yani for all your comments. Thank you so much.
And I will not be dead. Wàá fọyún ṣoyún, wàá fẹ̀yìn gbọ́mọ pọ̀. Ò ní torí ọmọ Jésù àbíyè ló máa bí. Ìyá ìbejì ló wà wájú ẹ̀yìn wàá bí ìbejì. Wàá bí ìbejì. Become a dead person.
Yes.
Ah!